Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Bongo Tips. Kikubwa tu ni kuhakikisha una subscribe channel hii zenu, unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka bado sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Naye kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi nahodha wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa klabu ya Young Africans ambaye alikuwa anawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mabosi wa klabu ya Young Africans waliweza kumalizana na mchezaji huyo na kuweza kusalia katika kikosi hicho cha watoto wa Jangwani. Hapa nazungumzia timu ya Wananchi. Kiungo huyo ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Yanga amesema kuwa anaendelea kufanya mazoezi ili kulinda kipaji chake pamoja na kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa imesimama kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, ambapo wachezaji wapo nyumbani wakiendelea kufanya mazoezi binafsi. Mchezaji huyo ambaye ni nahodha ameweza kufunguka na kusema kwamba napendelea kujiimarisha kipindi hiki cha korona. Lengo langu ni kuona kwamba tukirejea kwenye maisha ya kawaida niwe kwenye kiwango changu ama zaidi katika kuitumikia Yanga. Hayo ni maneno ya mchezaji huyo ambaye ni kiungo wa klabu ya Young Africans, ambapo ameweza kufunguka kwa sasa anaendelea kujiimarisha na kujiweka fiti ili akiweza kurejea katika uwanja aweze kuwa fiti au kiwango kiweze kuwa juu ya zaidi alichona na kuendelea kutumikia klabu hiyo ya Young Africans. Yanga ikiwa imecheza michezo 27, mchezaji huyo amecheza mechi 23 na ameweza kutoa pasi moja bao kwenye mechi dhidi ya Biashara United, huku ikiwa na imesalia na mchezo mmoja mkononi, na wanashika nafasi ya tatu katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 51 mpaka sasa, huku vinara wa ligi wakiwa ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaongoza ligi wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 71. Nafasi ya pili inashikwa na Azam FC ambao wamecheza michezo 28 mpaka sasa, lakini klabu hii ya Yanga imeweza kucheza michezo 27 akiwa na mechi moja mkononi. Lakini tukiendelea kusalia ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, mchezaji kutoka timu ya Kariobangi Sharks Yidah 7, kiungo anayekipiga ndani ya klabu hiyo ya kutoka pale nchini Kenya, amesema kuwa amevutiwa na uwezo wa kiungo Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Feisal Feitoto ambao wanakipiga ndani ya Yanga, jambo ambalo litampendeza akiungana na wachezaji hao. Seven alipata nafasi ya kucheza na wachezaji hao kwenye mchezo wa siku ya Wananchi uwanja wa Taifa, ambapo ulikamilika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Kwa sasa inaelezwa kuwa mabosi wa Yanga wanawinda saini ya kiungo huyo ambaye anakaribia kumaliza mkataba wake ndani ya Kariobangi Sharks. Nikimnukuu mchezaji huyo alisema kwamba nipo tayari kutua ndani ya klabu ya Yanga kwani ni timu kubwa ambayo kila mmoja atapenda kucheza bila mashaka yoyote. Ninawatambua baadhi ya viungo wanaokipiga Yanga ikiwa ni pamoja na Feisal Mtoto pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi. Hawa wapo vizuri, nitafurahia iwapo nitapata nafasi ya kucheza na wachezaji hao. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Bongo Tips na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, kiniita Jose Didas, unakuwa hujakosea. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.